There are two things you can never pretend forever.
Kuna vitu viwili huwezi kuigiza milele yote.
One, you can never pretend humility.
Moja, huwezi kuigiza unyenyekevu.
You cannot.
Huwezi.
Tutakuja kukujua tu.
We'll come to know you.
Yaani kuna siku utajulikana.
One day you'll be known through you.
Number two, you can never pretend wisdom.
The second, huwezi ukaigiza hekima.
Hujawahi kwenda kwenye kikao mahali
Haven't you been in a meeting in a place
watu wamekaa namna hii wanaongea,
and people are seated and discussing something,
alafu kuna jamaa limoja leo limetulia tu, limevaa suti na tai,
and someone with a suit, just quiet,
limetulia, aliongei chochote.
is talking nothing?
Ukiangalia unasema huyu jamaa anaweza kawa na mchango mkubwa.
When you look at the person, say, maybe this one has got a great contribution.
Kwa alivyoigiza ni mkimya
The way is pretending to be quiet
na suti na tai aliyovaa, nasema hebu ngoja tumpe nafasi
with the suit and the necktie. Let us maybe give him a chance.
na yeye aseme jambo.
Let him say a word.
Kila mtu anaangalia chini, wanamwangalia, wanaangalia chini. Because you cannot pretend wisdom.
Kwa sababu huwezi kuigiza hekima.
If you are a fool, you are a fool.
Kama wewe ni mpumbavu, ni mpumbavu tu.
If you are a wise man, you are a wise man.
Kama wewe ni mtu mwenye hekima, ni mwenye hekima tu.
Now, because of that criteria,
Sasa kwa sababu ya vigezo hivyo,
it's what make it to be one among of the dimension of God's.
na hivyo inaifanya kuwa miongoni mwa viwango vya Mungu.
Kama ambavyo huwezi kuigiza kabisa, yani huwezi kuigiza kabisa hekima.
As long as you cannot pretend wisdom.
Mpendwa unayenisikiliza, kuna kiwango cha mtu akimpata Mungu,
A beloved who are listening to me, there is a dimension of someone when they find God.
kuna badiliko linaonekana kwenye upande wa hekima na ufahamu wake.
There is a transformation that is manifested in his wisdom and understanding. Here.
Listen, andika hivi.
Sikiliza. Write like this.
Hiki ndicho kiwango cha kufikia uzee wa kiroho.
This is the dimension of reaching the old age spiritually.
If you are a spiritual elder, if you have wisdom, hello, you are a spiritual elder.
If you are a spiritual elder, if you have wisdom,
Hata ninyi wenyewe huko nyumbani kwenu,
even you in your homes,
ukimwona mzee unawaza nini cha kwanza?
when you see the old man, what do you think?
You are not an elder spiritual until you have a divine wisdom.
Haujawa mzee kiroho mpaka una hekima ya Mungu.
If you read the dimension, you'll be just a small girl, but people want advice from you.
Kama ukifikia kiwango hicho, utakuwa binti mdogo, lakini watu wanataka ushauri kutoka kwako.
There is what we call an ancient grace.
Kuna kitu tunaita neema ya wazee.
Kijana mdogo,
A small young man, a small young lady,
dada mdogo, wifi wa mwisho kabisa kwenye familia,
the last born in the family, but the whole clan, they listen to you.
lakini ukoo wote unakusikiliza. What have you assessed?
Kitu gani ambacho umekipata?
You have found God to the dimension of what we call an ancient grace.
Umempata Mungu kwa kiwango kinachoitwa neema ya wazee.
Watu wanatamani kukusikiliza.
People want to listen from you.
Wanashangaa unawezaje kujua hivyo vitu?
People are shocked. How do you come to know these things?
Unawezaje kuelewa hichi?
How do you understand this?
Mungu anajifunua kwa huyu mtu kwenye ile kitu kinachoitwa mzee wa siku.
God revealed himself to this person to the dimension he called the Ancient of Days.
Ukitaka kujua kama umempata,
If you want to know if you found God,
angalia kiwango cha hekima ulichonacho.
see your dimension of wisdom.
Mtoto
A small child, but is wise.
lakini ana hekima. Yesu alikuwa kwenye hiyo dimension akiwa na miaka 12.
Jesus was in that dimension at the age of 12 years of age.
Within 12 years, he have already accessed the ancient grace.
Miaka 12. Tayari ameshapata neema ya wazee.
Anaingia hekaluni akiwa na miaka 12, wazee wanamzunguka wakashangazwa na hekima na maneno ya hekima yaliyokuwa yanatoka kwake.
In the temple at the age, elders around. The elders were surprised.
He found God to the dimension of God's wisdom.
Alimpata Mungu kwa kiwango cha ile hekima ya Mungu.
Wewe unasema una Mungu.
You say you have God.
Watu wanaona hekima kwako.
Do people see wisdom inside of you?
Je, nitajuaje nina hekima?
How do I know I have wisdom?
Hekima ya Mungu inaingiaje kwa mwanadamu?
How does divine wisdom get to man?
Ili watu wajue ya kwamba nina Mungu kwa kiwango hiki cha hekima, niwe namna gani?
For people to know that I have God in this dimension of wisdom, how is it going to be with me?
Unatakiwa unisikilize kwa makini.
To what extent? You have to listen to me carefully.
Katika kiwango hiki
In this dimension,
Mungu hujifunua kwako kupitia
God revealed himself to you through solutions, through solutions of some issues.
utatuzi wa mambo. Unasema una hekima.
You say you are wise.
Umetatua mambo mangapi?
How many things have you solved?
I know people, they are congratulating you. You have wisdom, you have wisdom.
Najua watu wanakushangilia kwamba una hekima.
Kumbe saa zingine kwa sababu wamekuona uko kimya tu huongeagi kitu.
Maybe because you are quiet, you say nothing.
Wisdom is not about being quiet. Biblia inasema hata wapumbavu wakinyamaza wanaonekana wana hekima.
Hekima sio swala kuwa kimya. The Bible says even the fools, when they are quiet, they seem like they are wise.
Wisdom is not about being quiet, my sister.
Hekima sio tu swala la kuwa kimya.
Wisdom is about you. How many things have you sought out?
Hekima ni kwa habari ya mambo mangapi ambayo umeshayatatua.
Kwenye ndoa yako mambo mangapi umeshayatatua mpaka sasa?
In your marriage, how many things have you sorted out until now?
Kanisani kwako mambo mangapi umeshayatatua mpaka sasa?
In your church, how many things have you sorted out?
Wisdom is not about being quiet.
Hekima sio tu kwa habari ya kuwa kimya.
Because you can be a fool and you are quiet and people think you are wise.
Unaweza ukawa mjinga kwa sababu na umekaa kimya na watu wanadhani kwamba una hekima.
The only way you can check how wise you are, check how you sort out things.
Namna pekee unaweza ukapima namna gani una hekima ni angalia jinsi gani unatatua matatizo.
Kipimo cha kwanza baada ya Suleimani kupata hekima ni utatuzi alioufanya.
The first measure after Solomon received the wisdom was solving the problem that came.
Sio kama unaona ahadi ya Yesu.
Do you see the promise of Jesus?
Anasema nitakupa vitu vingapi?
He says, I'll give you two things.
One, nitakupa kinywa.
Kimoja,
Anasema aina ya hekima nitakayokupa
he said the type of wisdom I'll give to you
ni hekima ambayo watesi wako
is the wisdom that your adversaries
hawataweza kushindana nayo na wala kuipinga.
will not be able to contradict, nor will they be able to resist it.
Ukifika kwenye kiwango hichi ni tafsiri umempata Mungu.
When you reach this dimension, it means you have found God.
Hekima isiyoweza kupingwa
The wisdom that cannot be assessed.
na hekima ambayo hakuna anayeweza kushindana nayo.
The wisdom that no one can contradict.
Naomba nikuhakikishie neno moja, kaa na unisikilize.
Let me assure you one word, sit, stay put.
Waliwahi kutaka kushindana na Yesu wakafikisha majibu ya kwamba hatujapata kuona mtu anasema kama Yesu.
They want to contradict Jesus. They came to a point and say, we've never seen a person speaking like Jesus.
Unafikiri kwamba alikuwa anaropoka?
Do you think was they speaking haphazardly?
Leo nitakuonyesha siri kuhusu hekima.
Today I'll show you secret about wisdom.
Hivi unajua neno moja la mwenye hekima unaweza ukalitafakari mwaka mzima.
Do you know one word from a wise person can meditate the whole year?
I will show you what it takes for God to be God is wisdom.
Nitakuonesha nini kinafanya Mungu kwa Mungu ni hekima.
Anasema nitawapa hekima
It says, I'll give you wisdom
ambayo hakuna mtu ataweza kushindana nayo,
that no adversary will be able to contradict,
wala hapatatokea mtu anaweza kuipinga.
nor shall be no one to resist it.
These are men who have found God.
Hawa ni watu waliompata Mungu.
You can trace it from Jesus himself.
Unaweza ukaichukua kutoka kwa Yesu mwenyewe,
You can trace it from apostles.
unaweza ukaiona hiyo kwa kutoka mitume,
You can trace it to Apostle Paul.
unaweza ukaiona kwa mtume Paulo, unaweza ukaiona katika kanisa la kwanza, unaweza ukaiona pia muda huu.
You can trace it to the first church. You can trace it even until now. Unasema umempata Mungu wakati unaweza kuligawanya kanisa katikati pa.
You have received God where you can split the church in between.
You are 100% full.
Wewe kwa 100% ni mpumbavu.
There are men, they are claiming they have God, but they have zero wisdom. Zero.
Kuna watu wanadai kwamba wamempata Mungu.
You can never say you have God without wisdom.
Huwezi kusema kwamba una Mungu bila kuwa na hekima.
Never. The second dimension of a man who have found God,
Kiwango cha pili cha mtu aliyempata Mungu,
they are men of wisdom.
hao ni watu wenye hekima.
Bwana anasema nitakupa hekima
The Lord says, I shall give you wisdom
ambayo washindani wako hawataweza kushindana nayo.
that your adversaries will not be able to contradict.
Nitakupa hekima ambayo washindani wako hawataweza kuipinga.
I'll give you wisdom in which your adversaries will not be able to contradict.
Watatafuta na vifungu vya Biblia ili wapingane nayo, lakini vifungu vikawa vinakataa.
They'll find scriptures to oppose you, but it won't work.
Maana watakaa serious na kusoma vitabu so they can fight that wisdom, but they cannot fight it.
They'll read books ili kwamba wapingane na hekima yako, lakini hawataweza.
I am here to tell you, you have never found God if you are a fool.
Niko hapa kukwambia, haujampata Mungu kama ni mpumbavu.
Nini kimekuondoa kwenye ndoa yako na umeokoka?
What has taken you out of a marriage is you are born again.
Wakati unajua Biblia inasema mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Well, you know the Bible says a stupid woman breaks his home with her own hands.
That means you were not born again.
Ndio kusema kwamba hukuwa umeokoka.